Sasa kabla sijasema nini ripoti ya serikali imesema, niseme alichoniambia mgonjwa katika wodi hapa ICU. Anasema ni kweli alitoka nyumbani alipojisikia anatapika sana, akaenda hadi kituo cha afya, na ikumbukwe kwamba kituo chetu cha afya kimetengenezwa sasa katika standard kuu. Serikali imeinject pale fedha shilingi milioni 400. Kwa hiyo ni kituo kikubwa na cha kisasa. Kwa hiyo alipofika alipokelewa na akalazwa, wakati manesi wanaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa mwingine, kwa sababu wakati wake wa kujifungua ulikuwa haujafika. Kwa hiyo mgonjwa yeye mwenyewe anasema alihisi umbe kamjia mwanaume kavaa kanzu, akamwambia twende, wakati wako wa kujifungua umefika. Akamshika mkono akamtoa tena, akasema akambeba, akaondoka naye mpaka nyumbani kwake, ndani ya nyumba yake, na akaona yeye mwenyewe akichukua wembe anachana tumbo lake. Baada ya hapo akapoteza fahamu. Alipozinduka alisikia sauti ya mtoto. Aliposikia sauti ya mtoto akapiga kelele. Mtoto wake wa miaka 12 akaja na yeye akaanza kupiga kelele, mama anakufa, mama anakufa. Kwa hiyo watu wakajitokeza pale, wakachukua yule mtoto, wakamchukua na yeye, wakaanza kumkimbiza tena hospitali. Alipofika hospitali akakuta jopo la wataalamu wako pale wanajadili kupotea kwa mgonjwa. Kwa hivyo wakamkuta tayari ameshajioperate yeye mwenyewe, kwa maana kwamba kujichana na wembe na mtoto akawa ametoka. Kwa hiyo wataalamu wakampokea, na kwa maelezo yake anasema siwezi kuwalaumu wataalamu wa serikali, wamefanya kazi kubwa, kwa sababu baada ya tukio hilo kutokea alipokelewa mara moja, akaingizwa theater, akafanyiwa upasuaji, akashonwa na taratibu nyingine zikaendelea, na wakamwatendi mtoto wake.
Kwa hiyo mtoto na yeye wako salama.
Mtoto na yeye wako salama. Kwa hivyo tukatuma sasa, mkuu wa mkoa akamtuma RMO na mimi mkuu wa wilaya nikamtuma DMO. Wakaenda kule wakakuta tayari wataalamu wetu kule walishafanya kazi hiyo kubwa ya kuweka mazingira salama ya hawa wagonjwa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukashauriana kwamba ni vema aletwe kwenye eneo lenye uangalizi mkubwa. Kwa hiyo tukamsafirisha jana, tukamleta hospitali ya mkoa na anaendelea vizuri. Kwa hivyo ripoti, nimekabidhiwa ripoti na mganga mkuu wangu wa wilaya, nimeisoma ripoti na katika hiyo ripoti inaelezea scenario hivyo hivyo alivyotoka hospitali yeye mwenyewe,
SYV, Safari ya Vipofu.
polisi lilivyokwenda. Kwanza ni mazingira duni sana, hakuna kitanda, hakuna godoro, kuna kiroba tu. Kwa hiyo amejifungua mwenyewe na nyembe imekutwa pale, kulikutwa kisu, kulikutwa wembe eneo lile. Kwa hivyo polisi wanaendelea na uchunguzi, lakini kwa maelezo ya awali ya serikali haya ni maelezo sahihi, na nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru wataalamu wa hospitali ama kituo cha afya Kirando kwa kuokoa maisha ya mama na mtoto. Lakini pili, niipongeze serikali kwa kuboresha miundombinu, na ikumbukwe kituo hiki mwaka jana tumetumia miezi 6 kukijenga na kinaweza kufanya operation, na kwa wastani tunapata watoto 150 kwa moja, kwa sababu eneo la Kirando ni eneo populated, lina idadi zaidi ya watu 10,000. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hao 150 zaidi ya wakina mama 70 wanapata operation kwa mwezi, lakini hata mtoto mmoja ama mama mjamzito. Lakini pia theater yetu sisi tulifanya mazungumzo na Benjamin Mkapa Foundation na wakatuletea vifaa vya kisasa vya operation kwa mama na mtoto, lakini hata kwa raia wengine. Kwa hiyo matibabu yameimarishwa, na nimpongeze Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu watu 150 wanajifungua na wanaweza kujifungua pale kwa wakati mmoja vitanda 4 bila wasiwasi wowote ule. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na imani na serikali, lakini pia wale wanaosema mambo ambayo wao hawako site, hawana haki ya kuzungumza bila kuwa na research, wasubiri kauli ya serikali ambayo ndio hii tumeitoa. Lakini mganga mkuu wa serikali wa mkoa huu pia atatoa taarifa yake kwa vyombo vya habari kuanzia saa 7. Nia ni kueleza zile procedure na nini. Mimi kama kiongozi wa serikali katika wilaya yangu nataka niwahakikishieni kwamba tunawapongeza wale wauguzi.
Baada ya kuisoma ile taarifa, nimekuja nimezungumza na mgonjwa, nimejiridhisha kwamba kilichoandikwa ndani ya taarifa kile ni sahihi na uchunguzi wa kina zaidi utaendelea kufanyika.
Sawa, nimalizie na moja hapo. Umegusia swala la taarifa na watu wengi, hata comment zilikuwa zina ukakasi kwamba wahudumu wamekuwa labda akalazimika akaona kama pembeni mwingine anahudumia wakati yuko kwenye hali mbaya, ndio maana akaamua akaenda kujihudumia mwenyewe.
Na ikumbukwe kwamba katika hii familia, katika ripoti ambayo tumekabidhiwa, wana silka ya kupata kichaa cha uzazi, na sisi pia tunahisi inawezekana. Ndio maana mama mwenyewe anasema aliona mtu kaja kavaa kanzu, mwanaume amemchukua ameondoka naye. Kwa hiyo unaweza ukahisi ni scenario fulani kwamba yawezekana pia ikawa imesababishwa na kichaa cha uzazi. Wakina mama wengine wanapokaribia kujifungua wapo wanaopata matatizo ya namna hii. Sasa kiutaalamu juu ya swala hili litafafanuliwa na mganga mkuu wa mkoa, kwa sababu mimi sio professional, lakini katika ripoti yetu kuna element kwamba wakati wote wa mimba zake 7 huyu mama, kwa sababu alihojiwa na mama mzazi ambaye anasema ni kweli kipindi chote cha mimba zake 7 ninakuwa naye karibu, kwa sababu kunajitokeza kurupushani za kila aina. Kwa hiyo kwa maana kwamba ya kupata kama kichaa fulani. Kwa hiyo awamu hii kwa bahati
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV Safari ya Vipofu.